Maisha yetu yamebeba historia ya mambo mengi kinoma noma. Kuna mambo mengine ambayo ni ngumu kuweza kuyasahau ambayo yametokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Nedy Music amepiga story leo kwenye Social Buzz na ametuelezea moments ambazo ni ngumu kuweza kuzisahau kwenye maisha yake.
Nakumbuka mnamo mwaka 2012 na mpaka 2013 nilipitia kipindi kigumu sana, kipindi ambacho nilikuwa naumwa, I mean, nilikuwa na maradhi ambayo yanahitaji sana uangalizi wa familia, na ndicho kipindi ambacho niliamua kutaka kuondoka nyumbani kwenda kuanza maisha yangu kwa ajili ya kutengeneza ama kujifunza na kuweka sawa hii career yangu ya muziki. Nakumbuka nilitoka nikaenda kupanga Tabata, mama akawaambia ndugu zangu wote kwamba, I mean, mabraza zangu kwamba msimsaidie kwa chochote kwa sababu ameamua kuanza maisha yake, alafu nimemwambia asiondoke hapa nyumbani. Kwa hiyo hadi anaondoka kuna vitu anavyo. Na mimi niliondoka nyumbani kwa sababu niliona kama kuna nafasi ambayo naikosa ya wakati wa kujifunza zaidi ama kufuatilia kile kitu ambacho nakipenda kwa uzaidi. Kulingana na mamangu, ni kipindi ambacho alikuwa hataki nifanye music, alikuwa anahisi ni uhuni na vitu vyote hivyo. So nakumbuka bro wangu mmoja ambaye anaitwa Mudi alisema mimi nitajitolea kukusaidia baadhi ya vitu, ingali sio vyote, lakini sitaki mtu wowote nyumbani afahamu hilo, unajua. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukifanya ni kuhakikisha unapambania kile ambacho unakitaka ili wa prove wrong kwamba hii ni kazi kama kazi zingine, hichi ni kitu kizuri kama vitu vingine. Kwa hiyo kiukweli, kwanza ulikuwa mtihani kwa kukaa mbali na familia yangu, kula ilikuwa ya tabu, lakini pia maisha yenyewe yalikuwa ni magumu kwa sababu msaada ni mdogo wa mtu mmoja, alafu hata ukipata maradhi ukumbuke kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anakuangalia na huwezi kumpigia simu mama, utamtia pressure, unaumwa ama una kitu hichi ama umezidiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni tabu sana, lakini nilisema inanibidi nipambane na nipigane kuhakikisha hichi kitu kinatimia na kinaweza kuwa kitu kizuri ambacho kitamfanya mama kuamini. So nilikuwa natoka Tabata na kuja mpaka Kinondoni kutafuta studio ambayo itaweza kunifanya kama msanii wa studio, nikaweza kurekodi nyimbo zangu, nikaweza kushare idea ambazo niko nazo. Na unakuta kwa kipindi kile ilikuwa unaweza ukafika ukahangaika asubuhi mpaka jioni, hakuna studio hata moja ilokukubali. Au unakuta unawekwa nje, subiria kuna session ya mtu ndani, unasubiria mpaka inafika baadaye producer anakuambia bwana leo nimechoka, yani hapa akili yangu yenyewe hata kusikiliza nahisi nitakudanganya. Kwa hiyo wewe kama vipi njoo kesho, au kama kesho una nafasi njoo siku fulani. Kwa hiyo unarudi nyumbani bila kitu chochote kile. Na kwa kipindi kile ukiongea hata na washikaji, yani wanakukatisha tamaa like, umeona sasa hamna chochote bwana, achana na hayo mambo, njoo nyumbani. Lakini still nilikuwa naona kwamba bado hizi ni changamoto ambazo baadaye naweza kuzihadithia kwa watu kwamba mimi nilipitia 1, 2 na 3 mpaka leo niko hapa. Kwa hiyo niendelee kupambana mpaka nifike pale ambapo kutakuwa sahihi. So mwaka 2012 kuelekea 13 nikawa napambana napambana, hatimaye nikapata nafasi ya kwenda THT, I mean Tanzania House of Talent, nikapata nafasi ya kusoma pale. So ikawa urahisi na nafuu kwangu ya kuona kwamba sasa hivi niko sehemu sahihi, kwamba natoka nyumbani asubuhi na kuja sehemu moja, natoka hapa narudi nyumbani. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kujifunza, nikapata nafasi ya kujuana na watu, lakini pia nikapata nafasi ya kujulikana na watu kwamba niko na kipaji ndani yangu. Na safari hapo ndipo ambapo ilipoanzia kwa uvizuri.